Kabla hajaona baraka ambazo Mungu ameweka mbele yako. Pesa nyingi akipeleka kwa waganga ili nisibarikiwe, na bado ninaendelea. Mailizi yamepewa hayaleti matunda yako, badala ya kufunga nyumba wateja wanakuwa wengi. Adui yako haishi siku nyingi, utakapobarikiwa.
Ndio maana umesikia nikiimba ako kawimbo. Ndio maana umesikia nikiimba ako kawimbo. Sababu kama nilikuwa ndungata ya mtu, Yesu akaniona. Nilikuwa watu wanijui, akaweka nyota inang'aa na mtu akiigusa anachomeka. Nimwambie nini? Nimwambie nini? Sasa hata nikikatika, nitakatika kabisa mpaka unishangae. Nitakatika ufikirie sina mifupa. Ai, yani. Wacha nichukue. Pitania maumono. Nitapitanisha miguu sana. Naika nakataa kunitoshea. Mpaka niende huko. Twende. Ai. Umesema we. Kuja hapa tuambie. We. Utanikauche kuja hapa ndo kazi. Umesema we. Njoo tuambie maneno. Alafu nikibarikiwa nasema huyo siku hizi ana majini. Majini ni kucheza. Nikikatika kidogo hivi ninaongezwa ngilevi na Mungu. Ndoka sikuja hapa. Unajua sasa nikatikia kidogo. Umeniona nikikatika? Kuja hapa. Haya. Twende kazi. Niambie. Ngoja aseme. Nini?
Sitaikatika na kwanza kama kwanza ako na vyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Nimejaa vyuma kwa mwili wangu. Kichwa ni chuma, mkono huu ni wa kuwekwa, miguu ni ya kuwekwa.
Alafu hiyo style yake jamani.
Hebu twende kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikiwa kwa nyumba yangu na huwa natamani nijaribu hata kama sitampigia nijaribu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kule kwa nyumba unaweza fanya zoezi zingine, ukifika kanisani style gani utamchezea Mungu wakati umeweka ile nyimbo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa zingine napiga picha vile mtumishi anacheza. Niko tu kwa nyumba yangu naanza kujali nafanya tu vituko pale. Bwana Yesu asifiwe.
Hebu fanya kidogo tukuone. Ndio hiyo, twende. Ile yako tu. Haya. Hey, hey. Di.
Ati
Haya, hapo ni noma.
ni noma.
Hapo.
Mwingine wa kukatika tuone. Njoo basi kijana tuambie.
Jesus.
Amen.
Praise Jesus. Okay, mimi sikuwa naamka kukatika, nilikuwa naamka kujibu swali la mtumishi. Aliuliza ni kitu gani inafanyanga kwenye simu yetu iwe tofauti na zile zingine. Nitasema mambo matatu. Jambo la kwanza, mtumishi ni mkali sana.
Niko mkali.
Akiwa mkali hivyo anakuwa malaika mkali wa vita. Jambo la tatu, akanyenyekea katika hekima. Sasa akienda kupigana anapigana na hekima ya Mungu. Hekima unajua ni Yesu na neno la Mungu. Sasa akiunganisha hizo vitatu,
Piga Yesu makofi kabisa.
malaika ni mkali na ako kwa hekima,
Yaani mimi ni mkali na malaika
kwa hekima, kwa neno.
na tuko kwa hekima. Piga Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna jeshi la Yesu katika basi yangu ni moja yenye huwa naona kwa mtumishi. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati unapoona huyu mtumishi akitoa injili ambayo iko tofauti, ni kwamba injili yake mtumishi ameshailipia tayari. Bwana Yesu apewe sifa. Mtumishi
Piga Yesu makofi.
akakufa akaundwa upya, na huwa anakishuhudia hapo hapo aliingizwa mtu ndani. Haleluya. Kwa hivyo ile injili ambayo huwa anahubiri si ya hapa, ni ya juu.
Amina.
Akikwambia pokea, tayari unapokea. Bwana Yesu apewe sifa.
Kweli kabisa.
Hiyo ndio kitu chenye unaona kwa mtumishi
Kwa hivyo kifo changu nakikumbuka.
kabisa.
Nami ningependa kuongezea kitu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka kuongezea jambo hili. Ukisoma neno la Mungu inasema mmepewa bure, toeni bure. Haleluya. Ile neno mtumishi anasema amewapatia free. Nyinyi mpokee kwa imani, alafu twende ikatendeke kwetu. Haleluya.
Amen.
Ukienda kwingine unaenda unaambiwa beba hii kifagio ni ya 1000, beba hii kitambaa ni ya hili. Lakini hapo unakuja tu ni imani yako na kuomba na kuenda nyumbani.
Piga Yesu makofi na nderemo. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wanajua kweli tumefika kwa Baba? Inua mikono yako juu mbinguni, mwambie Bwana wa majeshi, Mungu wa rehema, ni rehemu, nihurumie, nijaze na Roho yako Mtakatifu. Leo ninajifungua, nipokee kwa huo uwezo wa kifalme uko mabegani kwa mtoto wa kiume ako ndani yangu. Kwa hivyo niko na mamlaka ya kunena na ikawa. Teremka hapo, malizia mstari.
Tuendelee.
Umefika?
Baba wa milele, mfalme wa amani.
Unasikia? Baba wa milele. Hakuna siku utamkosa huyo baba. Yaani usiku na mchana utamuita na yeye ataiti. Wangapi wanajua Mungu? Yaani wangapi wanajua kupenda watoto wao? Mimi hapa. Unapenda mtoto wako, si ndio? Na mtoto akikuitisha kitu na mnyima, si unampatia? Sasa unajua baba yenu wa mbinguni amewaambia yeye ni baba wa nini? Wa milele.
Ni baba wa milele. Si ndio? Si nimesema hivyo?
Baba wa milele. Rudia nyuma yangu. Baba wa milele, mfalme wa amani.
Yaani baba wa milele, mfalme wa nini? Wa amani. Kwa hivyo leo nyumba zenu zinaenda kukaliwa ni amani. Leo unaenda utakutana na baba yenu na atakupatia kile unataka. Sasa nimetumwa niwaoshe mavi. Nimetumwa niwaoshe mavi. Inua mikono yako. Sema, ee Bwana Yesu. Nimekuwa mchafu. Kama kinyesi. Naomba msamaha. Nisamehe. Na unirehemu. Najua leo nitatendewa. Kwa sababu wewe mwenyewe umeongea. Utatenda. Kwa kuwa wewe ni baba wa milele, mfalme wa amani. Najua iwepo ni magonjwa itaondoka, iwepo ni laana itaondoka, iwepo ni mateso itaondoka. Inua mikono yako sasa, inua mikono yako. Huyu mtoto najua ni mtoto mtakatifu na anahitaji kukaa mahali pasafi, ndio ile kitu nataka itendeke. Bwana Yesu apewe sifa. Ninajua wewe umekuja. Na maybe na mimi nimetoka. Unaniambia sitapanguzwa jasho mimi? Kweli unajua Biblia inasema nini? Ukifika kule mbinguni mtapanguzwa machozi na niko naye ama sina? Imeenda mpaka huko Ikulu. Sitateketea mwana wake. Sasa kuna area zingine zina maneno. Haya. Bwana Yesu apewe sifa. Inua mikono yako. Mimi sasa hii hatutaomba, yani nataka sasa nikuweke kwa kitu kimoja kizuri sana. Inua mikono yako kwa ujasiri sana na kwa kuamini. Alafu ukiwa umeinua mikono hivyo, nataka ukamwambie Mungu, Baba yangu, mimi nakubali ni mwenye dhambi. Mungu nisamee, Baba nisamee, Mtakatifu nisamee. Yaani nataka ile kutubu ile kisawasawa. Muujiza wako utatoka hapa nao. Kama ni uponyaji utatoka nao. Kama ni baraka utatoka nao. Inua mikono yako, enda sasa mbele za Bwana. Mwambie Bwana akusamee, akutakase. Tamka kabisa. Tamka kabisa, omba kabisa. Mwambie Mungu, nakubali uponyaji wangu utafika. Nami nakusihi wewe uishie milele. Hata kabla sijapokea mtumishi, ananiaminia, nitapokea uponyaji kwa uvimbe huu, nitapokea uponyaji kwa macho haya, nitapokea uponyaji kwa miguu yangu, nitapokea msaada wa nyumba yangu imesambaratika. Yesu nisamee. Mungu wa mbingu, kwa jina la Yesu Kristo nisamee. Tamka kabisa.
Omba kabisa, omba kabisa, mwambie Bwana akusamehe, ni kwa sababu neno lishatumwa tayari. Mwambie Bwana akusamehe.
Mwambie Bwana akusamee. Mwambie Yesu tusamee. Takatifu tusamee. Mungu wa rehema Baba tusamee. Mkombozi wetu Baba tusamee. Kwa jina la mwanao Yesu Kristo tusamee.
Watu mahali hapo unaposikia Bwana, wako kabisa, nyenyekea.
Baba tusamee.
Unapoenda mbele za Bwana, jiachilie tu mbele za Bwana. Wacha Mungu wa mbingu na nchi akakuangalie, akakurehemu, akakutazama kwa macho ya upole, akakutazama kwa macho ya huruma, akapata kukurehemu, maana neno limeshatumwa tayari. Hilo neno haliwezi kurudi bure, ni kama jinsi mvua inapotuma, jinsi mvua inaponyesha, wala haiwezi kurudi bure pasipo kuchipuza.
Tamka kabisa.
Maandiko yanasema ya kwamba mvua inaposhuka inanyeshea nchi, ardhi inatoa mazao.
Mwambie Bwana, Amen. Inua mkono wako juu. Inua mikono yako juu. Nataka uimbe wimbo huu. Nataka ufikirie kule nyumbani kwako. Ufikirie vile umeteseka. Fikiria yale magonjwa yamekufuata. Leo ni siku yako ya kufunguliwa. Bwana wa majeshi anaenda kukutembelea na atakutakasa yale yote yamekuandama. Roho zinaokuandama usiku na mchana, mbingu itanena na itatenda maajabu. Oh, tuangalie Baba, niangalie Baba, niangalie, niangalie Baba, unihurumie. Muumba wangu Baba, niangalie, mwambie kabisa, mwangalie, niangalie, niangalie Baba, unihurumie. Kwa nyumba yangu Yesu, niangalie Baba, niangalie. Kumbuka yangu kabisa kabisa kabisa, niangalie Baba, unihurumie. Kwa nyumba yangu Yesu, niangalie Baba, niangalie, niangalie Baba, unihurumie. Kwa mwili wangu Yesu, niangalie Baba, niangalie, niangalie Baba, unihurumie. Enda kwa ile shida yako, ile shida yako ukiimba hivyo. Niangalie Baba, niangalie, niangalie Baba, unihurumie. Kwa maisha yetu Yesu, niangalie Baba, niangalie, niangalie Baba, unihurumie. Kuteseka kwangu, niangalie Baba, niangalie, niangalie Baba, unihurumie. Nimechoka Yesu, niangalie Baba, niangalie. Niangalie Baba, unihurumie. Kwa baba yangu Yesu, niangalie Baba, niangalie, niangalie Baba, unihurumie. Tumechekwa Yesu, tuangalie Baba, niangalie, niangalie Baba, unihurumie. Kwa baba yangu Yesu, niangalie Baba, niangalie, niangalie Baba, unihurumie. Baba, niangalie Baba, niangalie, niangalie Baba, unihurumie. Ukiwa kwa hiyo motion, peleka akili yako kule nyumbani, peleka akili yako kule maishani yako. Angalia ni wapi shetani ameshika, angalia ni wapi pako pameanguka. Mwambie Bwana wa majeshi, Baba nisamehe, tusamehe, tutakase kwa damu yako, tuhurumie, tupiganie Baba yako. Enda, enda kabisa mbele za Bwana, enda mbele za kiti cha enzi. Mwambie Yesu akuangalie. Mwambie Yesu akusamehe, akutakase. Bwana nisafishe kwa damu yako. Bwana nisafishe kwa damu yako.
Lakini nimewambia wale
Inua mikono yako, inua mikono yako. Baba Mungu muumba wa mbingu na nchi, mfalme, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Iye Yesu baba yangu, angalia Jehova, angalia yule mama vile anaumwa na mwili Baba, angalia yule mama vile ametengwa na watu wake, angalia yule ndugu vile anateseka na mwili wake, angalia vile anateseka na maisha yake na familia yake. Yesu mulika, Yesu mulika, Yesu tusamehe, Yesu tusamehe, kwa jina la Yesu Mungu tusamehe, kwa jina la Yesu Baba Mungu wa mbinguni tusamehe. Umetuambia wewe ni Baba wa milele, na ukasema mamlaka yako iko katika huyu mwana aliyezaliwa. Bwana, kwa jina lako Baba tusamehe, kwa jina la mwana huyu Yesu Kristo mwana wa kiume Baba tusamehe, mwenye aliteswa kwa ajili yetu Baba tusamehe. Umetuweka mamlaka yote iko mikononi mwako Baba yangu, mamlaka iko mabegani mwako Mungu wa Israeli. Waliofungiwa milango tunabomoa hiyo milango, vunja kabisa, vunja kabisa hiyo milango, milango ya shetani imesimama kwako, una kazi, zuia usijenge, umeharibu mama, hiyo mashetani, hiyo majini, hiyo mashetani, mamlaka iko, mamlaka ndio hiyo. Tumia mamlaka ya Yesu, tumia mamlaka, nimeambiwa iko ndani yako, vunja kabisa hiyo kifungo alikuwekea akakuzuia, vunja kabisa, vunja kabisa hiyo mikono nati, covenant walioweka ndani ya boma yenu, ndani ya familia, hiyo magonjwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wewe ugonjwa kauka, kauka, wewe gonjwa kuja kabisa, huo uvimbe, huo uvimbe, hiyo kansa, hiyo kansa, hiyo gonjwa ndani ya kifua, sehemu za siri, kwa jina la Yesu. Ule mwanaume amepotea, ameteswa, hiyo biashara ilianguka, kuja kabisa. Ugonjwa wa maposa, ugonjwa wa maposa, siwasikii, ugonjwa siwasikii, kuja hiyo roho ya kuchukiwa, ya kutengwa, kuja kabisa, lipua kabisa, kuja kabisa, na kupata chini kata, chini simba, chini ya kiume, chini ya usharati, ya usharati, wa kike, wa kiume, pasua, pasua kabisa, pasua kabisa, wale walikuweka ndani ya nyungu, ndani ya mtungi, Kabisa katika
Jina la Yesu Kristo.
Inua mikono yako. Inua mikono yako. Sema ninakataa.
Ninakataa Magonjwa yote.
magonjwa yote. Ya uvimbe.
Ya uvimbe.
Ya operation.
Ya operation.
Ya kulipuka.
Ya kulipuka.
Kwa mwili bure.
Kwa mwili bure.
Hiyo roho.
Hiyo roho.
Hiyo jini.
Hiyo jini.
Imetumwa kwa uso.
Imetumwa kwa uso.
Ninaonekana.
Ninaonekana.
Kama sionekani.
Kama sionekani.
Natamka moto wa Yesu.
Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu.
Aliweka.
Moto wa Yesu.
Barabara.
Moto wa Yesu.
Barabara.
Moto wa Yesu.
Barabara.
Moto wa Yesu.
Mamlaka.
Moto wa Yesu.
Mamlaka.
Moto wa Yesu.
Mtoto.
Moto wa Yesu.
Mamlaka.
Moto wa Yesu.
Mtoto.
Moto wa Yesu.
Kijana.
Moto wa Yesu.
Aliyezaliwa kwangu.
Moto wa Yesu.
Moto.
Moto wa Yesu.
Kabisa.
Moto wa Yesu.
Kwa Yesu.
Moto wa Yesu.
Katika
Jina la Yesu Kristo.
Inua mikono yako. Baba Mungu muumba mbingu na nchi, mfalme. Kile walituma kikija na kwangu, kikija na kwa mshirika, rudisha, rejesha.
Chukua.
Rudishie.
Chukua.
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 Wako.
Chukua.
Alituma kwetu.
Chukua.
Rudisha.
Chukua.
Regeshee.
Chukua.
Regeshee.
Chukua.
Regeshee.
Chukua.
Regeshee.
Chukua.
Uchawi wake.
Chukua.
Majini yake.
Chukua.
Mitego yake.
Chukua.
Maneno alituma.
Chukua.
Kwa nyumba yako.
Chukua.
Kwa kazi yako.
Chukua.
Yale alinena.
Chukua.
Ikiwa kinyume.
Chukua.
Regesheni kabisa.
Chukua.
Regeshe kabisa.
Chukua.
Regesheni kabisa.
Chukua.
Regeshe kabisa.
Chukua.
Magonjwa ya laana.
Chukua.
Ya magonjwa.
Chukua.
Regesha, regesha.
Chukua.
Regesha kabisa.
Chukua.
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 Kaburi yako.
Chukua.
Kaburi yako.
Chukua.
Rudisha nyuma.
Chukua.
Rudisha nyuma.
Chukua.
Rudisha kabisa.
Chukua.
Regeshe.
Chukua.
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 Uchawi wako.
Chukua.
Uganga wako.
Chukua.
Maneno yako.
Chukua.
Yale ulinena.
Chukua.
Kilaani.
Chukua.
Kuregeshea.
Chukua.
Aliye laani.
Chukua.
Kazi yangu.
Chukua.
Aliyenena.
Chukua.
Ndimo uchawi.
Chukua.
Chukua, chukua.
Chukua.
Aliye chukua.
Chukua.
Ulileta nini?
Chukua.
Hata huo uchawi.
Chukua.
Hata kama miaka 100.
Chukua. Chukua.
Regesheni.
Chukua.
Nyuma na miaka 100.
Chukua. Chukua.
Regesha kabisa.
Chukua.
Hiyo ugonjwa.
Chukua.
Wa ukoo.
Chukua.
Nakataa.
Chukua.
Regesha kabisa.
Chukua.
Sisi ni wa Yesu.
Chukua.
Sisi ni wa Yesu.
Chukua.
Jina la mwana.
Chukua.
Yule mwana.
Chukua.
Kijana.
Chukua.
Aliyezaliwa.
Chukua.
Twende, twende.
Chukua.
Mateka tu.
Chukua.
Tumia mamlaka.
Chukua.
Ya kifalme.
Chukua.
Tumia kabisa.
Chukua.
Kile kitu alinena.
Chukua.
Jina la Yesu.
Chukua.
Kila mpango mbaya.
Chukua.
Regeshe kwao.
Chukua.
Regeshe kwao.
Chukua.
Pepo la ufukara.
Chukua.
Pepo la kufunga pesa.
Chukua.
Regesha, regesha.
Chukua.
Regesha, regesha.
Chukua.
Iko kwa pesa yake.
Chukua.
Iko kwa pesa yake.
Chukua.
Iko kwa nyumba yake.
Chukua.
Regesha kabisa.
Chukua.
Regesha kabisa.
Chukua.
Jina la Yesu.
Chukua.
Katika
Jina la Yesu Kristo.
Inua mikono yako. Inua mikono yako. Straight. Sema damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Katika
Jina la Yesu Kristo.
Inua mikono yako. Inua mikono yako. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Wewe ndi mtoto.
Wewe ndiye mtoto Wa kijana.
wa kijana. Mwanaume.
Mwanaume.
Una power.
Una power.
Una mamlaka.
Una mamlaka.
Sasa leo.
Sasa leo.
Mamlaka yako.
Mamlaka yako.
Ifanye kazi.
Ifanye kazi.
Ndani yangu.
Ndani yangu.
Nafungua.
Nafungua.
Kilichofungwa.
Kilichofungwa.
Fungua tena.
Nafungua.
Kilichofungwa. Twende.
Nafungua. Kilichofungwa.
Twende, twende.
Magonjwa yote, chochote, ulimi wa mwanamke, ulimi wa mwanaume, katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako, inua mikono yako, sema ee Bwana Yesu. Midomo ya maadui funika, ifunge midomo, funika hiyo midomo yao, funika midomo, ziba midomo. Yule mtu alikuwa anakusema vibaya, anakunenea maneno na uchawi na mdomo wake, na mdomo wake, na mdomo wake, funga kabisa, funga mdomo mpaka kaburini, fungiwa hapo mpaka kaburini, katika. Inua mikono yako, inua mikono yako. Waliketi kikao wakakupangia mambo mabaya kwa watoto wako, kwa biashara, kwa chochote walichokipanga, kuanzia saa hii hata miaka 100 iliyopita. Kwa jina la Yesu, hicho kitu msambaratisha kwanza. Na midomo yao iende
Pamoja na watoto.
pamoja kabisa kabisa. Katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Haya, inua mikono yako juu mbinguni. Sema ee Bwana Yesu. Baba, nimesikia sheria zako, usiniache, na mimi nitakusikia, ndio uniponye. Siku ya leo milango yangu yote fungua. Twende tena, sema tena, sema amen. Haya, sasa weka mikono yako hivi ya vile unashikanga pesa yako, weka kama kungoja kitu, kwa sababu natamka kutoka na mbinguni. Sema ee Bwana Yesu, kwa jina lako na kwa mamlaka yako, mimi nimekuja kwako, nimekuwa fukara, nimekuwa mtu wa kuchukiwa kwa sababu ya ufukara. Hii mikono yangu kwa damu yako na uweza wako uliye mabegani, uliye katika ufalme wa mbingu, nitakase chochote nitashika na mikono yangu cha biashara kikafaulu, chochote nitakapoangalia na uso wangu na maneno yangu ikatimie. Nabii anatabiri uponyaji, nasema kupona. Tamka, sema amen. Hebu keti. Ndio mjue Mungu anafanya maajabu. Mami, leta mtoto wako. Wangapi wanakumbuka mama akilia? Baba wa mbinguni, wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Oh Baba, twakupenda hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Neno limetuambia atakuwa baba wetu wa milele. Mtoto huyu mlimuona, huyu mama siku ile alikuwa analia hapa. Wangapi mnakumbuka hiyo siku? Wacha ajisemee.
Kuja hapa na huyu mtoto. Mtoto alikuwa amemaliza wiki hali maziwa ukimpa yanamwagika, uji ukimpa anamwaga, maji ndio alikuwa anakunywa kidogo tu. Na mama yake alikufa. Sasa hii mama yake ana miezi 2 kaburini. Wamewachwa twins wawili, huyu ana mwenzake na kuna mwingine wa miaka 7. Sasa huyu amesumbua sana, hata mamake akiwa hai alikuwa anasumbua mamake. Sasa mimi mamake tulipomzika, huyu ndiye alizidiwa kabisa. Kila kitu ukimpa kinadondoka, kinadondoka. Nikasema hapana, wacha nikimbizie mtumishi wangu. Nilipokuja hapa, mama alipomuombea, nilishukuru Mungu sana. Tukitoka hapa kufika nyumbani, nikajaribu kumpa maziwa, akakunywa kidogo, akalala. Kesho yake Friday nikaamka, nikampa maziwa, akakunywa kidogo, akakunywa na uji kidogo. Tukaendelea hivyo, maji ndiyo alianza kunywa mingi mingi mingi. Ilipofika Sunday tukakuja kanisani, anakula. Lakini ilipofika Monday sasa analilia chakula. Akiona sahani hivi analilia chakula. Haleluya. Na cha ajabu, huyu alipoombewa hata yule mwenzake anasumbua, naye alitulia. Mimi namshukuru Mungu sana sana. Kweli hapa kisima cha neema tuko na Mungu. Mtumishi wetu Mungu anamtumia, si uongo, ni ukweli. Mungu anamtumia kiwango cha juu. Hii ilikuwa ni ile instant. Alitamka, alimwombea na ikakua. Mbarikiwe sana.
Unajua nimepitia pale nikashangaa. Nikaangalia kuna ule mtoto basi, hadi ndio yeye ananiangalia na ananichekesha. Jehova umenitoa mbali sana, Ebeneza wastahili. Jehova umenitoa mbali sana, Ebeneza wastahili. Kama siwe Baba, kama siwe Yesu, tungekuwa wapi kweli? Jehova umenitoa mbali sana, Ebeneza wastahili. Jehova umenitoa mbali sana, Ebeneza wastahili. Chukua sadaka yako safi, na kwa sababu ya kusukumana nataka mkuje, tutaanzia huku alafu ndio ukuje huku hivyo hivyo vile mko kwa timu. Tulia, naanzia huku kwa barabara ndio watakuwa. Leta nini ya sadaka, okay. Ndio sasa nitamke kitu ya hiyo sadaka yako ya tembea au huko pande ya this side, msigongane. Jehova umenitoa mbali sana, Ebeneza wastahili. Jehova umenitoa mbali sana, Ebeneza wastahili. Jehova umenitoa mbali sana, Inua mikono yako ukamshukuru Mungu, mwambie Bwana ni asante. Mungu wangu, najua ule ugonjwa ulikuwa ndani yangu umeondoka. Bwana wa majeshi, nasema ni asante. Shukuru kabisa, mwambie Yesu ni asante, mwambie Bwana ni asante. Mshukuru katika roho na kweli, utaona mabadiliko. Ile kutubu tumetubu kupitia neno lake, mamlaka imepita.
Asante, na tunasema asante. Hebu mshukuru Bwana kabisa, mshukuru huyu Mungu kabisa, maana amekupenda kwa upendo wa ajabu, amekupenda kwa upendo wa kipekee, ndiposa akaamrisha ulimwengu Bwana ni asante kwa sababu siku ya leo tumepewa mtoto ambaye ni mwanamume. Huyu mwanamume ako na uweza wa kifalme mabegani mwake. Tukuza mwambie Bwana ni kwa sababu ufalme huu ambaye ako nao ni unatoka mbinguni, ili kuharibu ufalme wa giza, ili kuharibu ufalme wa kimapepo. Tumshukuru Bwana kabisa, tumuinue Yesu, ninakutukuza ninasema asante, ninalo la kusema ni asante, ninalo la kuabudu Bwana ni kwa sababu Jehova siku ya leo umeamurisha magonjwa toka ndani mwangu, umeamurisha ufukara ukapata kutoweka.
Shukuru Mungu kabisa, kuna zawadi yako imefika, utaiona baada ya Mungu kutenda.
Yesu ni asante, Masia ni asante, Jehova ni asante, mwana wa Adamu ni asante. Ushukuru Bwana kabisa, mwambie Yesu asante, maana nyumba yako itakuwa na amani, maana maandiko yamesema ya kwamba huyu ni Mfalme wa amani, huyo ni mfalme wa amani ambaye tumepewa siku ya leo. Wewe usiyekuwa na amani, siku ya leo amani imeingia. Wacha tukamshukuru Bwana, amani imeingia ndani ya maisha yetu. Oh, Yesu ni asante Baba, tunasema asante. Fungua roho yako hata katika machozi, hata katika machozi ukimshukuru Bwana, amekutendea ya ajabu, ametenda ndani ya nyumba yako, ametenda ndani ya familia. Tukamshukuru Bwana, tukamwabudu Bwana. Asante Bwana, asante Mfalme, asante Jehova. Fungua kinywa chako kabisa, mshukuru huyo Yesu, mshukuru huyo Yesu, ametenda makubwa, ametupigania siku ya leo. Baba ni asante, Masia ni asante, Mwana wa Damu ni asante, Baba wote ni asante. Hebu mshukuru
Baba Mungu, Mungu wa mbingu na nchi, mfalme, watoto wako ndio hao, ninajua umewatendea.
Ndio Yesu, ndio Bwana,
Waliokuwa wagonjwa wataenda kuona mabadiliko.
ndio Yesu,
Nimetamka kwa uponyaji kwa jina la Yesu, uponyaji kwa jina la Yesu, uponyaji kwa jina la Yesu, kukombolewa kwa jina la Yesu, uponyaji kwa jina la Yesu, baraka ziwe.
ndio Bwana. Asante, asante Bwana, asante,
Baba, nasema ni asante.
asante Yesu,
Mtakatifu, nasema ni asante.
asante,
Yesu baba yangu, nasema ni asante.
asante.
Yale mahitaji yalikuwa ndani yao, kila mmoja akatendewe baba yangu, wakapate kushuhudia jinsi ulivyo wa ajabu.
Ndio ndio Bwana,
Kila mmoja akakutana na baraka zake. Na tabiri wapokee sasa. Inueni mikono yenu vizuri. Na tabiri kwa jina la Yesu wapokee. Na tabiri kwa jina la Yesu pokea ile kitu ulikuwa nataka kwangu kuja, hata kama hujaniambia, kwa jina la Yesu na iwe. Sema na iwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kile ulikuwa unataka katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sema tena. Sema tena. Na mikono yako. Naomba kusema hivi. Ninajua wengine mmetoka mbali, lakini mtatusamea kwa sababu hapa kuanga na college. So tukianza mapema sana inakuwa ni shida. Bwana Yesu apewe sifa. Si mmenielewa? Kwa hivyo sasa ukiona tunafikisha hiyo masaa unielewe, kwa sababu tukianza mapema hawa watasoma alafu tutafukuzwa. Umesikia? Alafu si ndio? Si mmesikia? Kwa hivyo sasa usilalamike, najua umepokea 100%. Hiyo sina shaka. 100%. Sina shaka utasikia hizo demonic tena. Fanya hiyo peace. Na nimepewa kunena na iwe. Nimepewa kunena na kama yani inatakana ukija hapa kwangu hata ukishuhudia na ushuhudie jirani yako muje na yeye. Usione jirani yako anataabika. Hata ukisikia anaongea story mwambie wewe wachana na hizi story. Twende ukamuone Mungu wa ukweli. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa ni kama kuna kaharufu kananuka, sijui kanatoka wapi. Sidhani. Nasikia kuna kitu kina. Wacha itaangalia. Takana kumwaga dawa basi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ujue sasa mimi nakuja kwako na ninaenda na wewe nyumbani kwako. Usiwe na wasiwasi. Usiseme siku muona mtumishi nikamwambia naumwa na hapa. Hapo naumwa na tabiri pona. Usiseme mtumishi ningemwambia nyumba yangu imesambaratika, nakwambia pokea nyumba yako. Usiseme maisha yangu sijui imekaa, sina kazi, pokea kazi. Usiseme nilikuwa sina shamba, sina nini, nakwambia pokea shamba. Pokea maisha masafi. Pokea mke, pokea mume, pokea uponyaji.
Wako, hata mtoto wako itakuwa ama itakuwa. Wacha nikwambie, ile kitu kimefanya watu waniamini. Hata nyinyi mkitaka, hii kitu si story. Mapasta wote wametabiri, lakini wametabiri juu ya unabii wao. Wangapi wanajua hivyo? Sababu Uhuru na Ruto wakianza siasa walianzia kwangu, si ndio? Na nikawa mtu wa kwanza kunena. Kwa hivyo wale wengine wanatoa unabii sahihi, wanatoa unabii niliotoa, na watu wamefuatilia wakaona. Hata kuna wengi sana, tuko na watu wanatoka mbali sana. Kama sasa kuna mtu ametoka Busia, ni hapa ule ametoka Busia, kuna ametoka Mtomo, huyu, kuna ametoka Nairobi, kuna wa Nairobi, yeah. Kuna watu wananifuatilia kwa hizo CD zetu. Sitamki vitu vya uongo, nikitamka lazima uione, hata kama uioni saa hii nikujie, hata kama uioni saa hii, ianze kuihesabia na uamini vizuri, utaona na macho. Mami, nimetabiri kwako uponyaji, hakuna mauti. Hiyo milango ya mauti Yesu tabiri uponyaji kwako. Sina haja nione, nimetabiri uponyaji. Bwana Yesu apewe sifa. Na ninataka kukwambia, nimetabiri nyumba yako iwe baraka na amani. Yule asiye na mapato, natabiri mapato kwake. Asiyependwa na akapendwa sasa. Jina la Yesu ndiye. Sibahatishi mimi. Kuna watu wamekuwa wakinimonita vizuri sana. Wewe uko hapa karibu na mimi ndio umenizoea, ni mtumishi. Na ukinizoea ujue utabaki bila kitu. Nimegundua kuna watu wako mbali sana. Yaani wananifuatilia pole pole. Hata huyu Ruto si mshiriki. Ni mshiriki alikuwa siku, lakini imekuwaje ananifuata mpaka anakuja kunifuata mpaka ananivite. Ananilipia ndege. Si kumaanisha amejua kitu kiko ndani yangu. Niambie, Kenya ina manabii wangapi? Na kwa nini nimeonekana? Mami, hii shida uko naye inaenda kuisha. Na boma yako inaenda kuwa na amani. Ninaiona. Nikikuangalia hivi, mbingu zimeshaniambia shida yako nini. Usione na kuangalia hivi kwa macho. Niko na jicho ya tatu, ile inakuanga ile vitu iko ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo niko na uhakika Mungu wa rehema atakufikia na atakutendea matendo makubwa. Mradi usiende ukinungunika useme mbona mimi hajaniona, sijui haja nini. Amini. Mradi umeingia kwa hii compound na nimekuhudumia 100% utaenda kupokea. 100% na ni mimi nakwambia. Si story. Acha. Kama niliombea maiti ikiwa Ulaya. Yeah. Nikatamka na sioni na ikafanyika. Na wewe unaniona hapa. Hebu kumbatia baraka zako. Kumbatia tena. Sema amen. Ni mambo mengi hatuwezi kuhesabu. Na si mambo ya kivumba macho. Unajua unatumiwa, kuna watu wanatumiwa vifumba macho. Unapokea miujiza ya nini? Ya vifumba macho. This is the word of God. Ninakupatia na inaenda kukufungulia milango yako. Kama leo niko sure 100% utalala mahali pazuri sana. Hata ukikutana na majaribio, ujue huyo ni shetani anakujaribu. Ujue ile kitu nimesema itakuwa. Hata ukienda kukutana na kitu kibaya, uone imekuwa mkali kwako, usiogope. Usifanye nini? Kwa sababu kile Mungu amenena lazima kitimie kwako. Haleluya. Kwa hivyo simama. Adui yako wa kukufuata kwa njia mbaya, piga yeye na utisho. Adui yako wa kukuwazia mabaya akikuona, piga yeye na utisho. Adui yako piga yeye na utisho. Akikuona katika matumbo, piga yeye na utisho. Piga yeye na utisho.
Wako, kwa nyumba yako, mahali popote unatembea, sema security, sema security, sema amen. Wacha ile maji mnabeba ya majini ya kule kwa ule mjamaa. Sasa nakutamkia hata ule hajabeba maji. Inua mikono yako, natamka maji ile utakunywa kwa nyumba yako. Iwe ni damu ya Yesu. Tamka damu ya Yesu. Tamka tena. Tamka tena. Tamka tena. Tamka tena. Sema amen. Hii ni maji ama ni nini? Oh, ni jiki. Unajua nimekuwa nikizoea mtoto hapa asishike. Sababu nilikuwa bado sijajua ni maji ama ni nini. Very good. Bwana Yesu apewe sifa. Kaitwa mbarikiwa kwa kulete jiki ya kukulia na kusafishia mtumishi kila mahali kama huko hivyo. Ya, inua mikono yako. Inua mikono yako. Ati? Na milango ya accident Yesu. Milango ya accident Yesu. Katika jina la Yesu. Kuna accident itapatikana. Inua mikono yako. Inua mikono yako. Baba wetu wa mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko juu mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele na milele. Amen.
twende tena.
Baba wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko juu mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele na milele. Amen.
Twende tena.
Baba wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko juu mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele na milele. Amen.
Neema.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi sasa na hata milele na milele. Amen.
Tena.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi sasa na hata milele na milele. Amen.
Twende.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi sasa na hata milele na milele. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Jumapili nitakuwa na ibada tamu sana. Watu wajiandae wafike mapema ili mkombolewe. Haya, na kesho tuko na kesha. Na still ambia majirani wako, usiache mtu atabike. Mwambie jirani, usiteseke, twende. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kuna watu wanateseka. Hata ni jirani yako hapo lakini hakuongeleshi. Muone huruma na umsamehe. Bwana Yesu apewe sifa. Haya, inua mikono yako, nataka nikuwekee mali yako mkononi. Unganisha, unganisha. Unganisha na watu na pesa yako. Yule alikupotea. Unganisha mali yako, pesa yote. Wana kisima, tuwe pamoja, tuwe pamoja. Washirika wote, tuwe pamoja. Baraka zako ikupate, ikupate. Pokea. Ikae kwa mkono, ikae kwa mkono, ikae kwa mkono, ikae kwa mkono. Pokea, pokea kabisa. Unganisha mtumishi na watu. Unganisha, unganisha, unganisha mtumishi na watu. Unganisha, unganisha, unganisha mtumishi na watu katika sema amen. Sema tena amen. Ya amani ya Yesu ikae nanyi. Na ile wiki ingine nitaona kama nitawapaka, nitawa bless na maji ya Jordan ama itakuwa ni mafuta.
Bwana akubariki unapoenda nyumbani. Amen.
Hawajabatizwa,
Yule hajabatizwa tunahitaji kuona.
leta jina lako mahali hapo. Kuna ubatizo Saturday kwa Jumamosi.